Naitwa Mwalimu Atanas Chris, napatikana wilaya ya Simanjiro, mkoa wa Manyara, na ni mtengenezaji wa mfumo wa PSGS, yani Primary School Grading System, kwa ajili ya shule za msingi binafsi na serikali. Na katika video hii basi nitautambulisha kwanza mfumo huu kwako. Nitakuonyesha mfumo huu unavyofanya kazi, lakini pia nitakupa faida kadha wa kadha ambazo watazipata wamiliki wa shule, walimu wakuu, walimu wa taaluma, mwalimu mmoja mmoja, mwalimu binafsi, lakini pia faida pia watakazozipata wadau mbalimbali wa elimu katika ngazi tofauti tofauti pale tu mfumo huu utaingia katika system ya shule husika. Okay, kwa kifupi tu basi PSGS ni mfumo ambao umeandaliwa kitaalamu kwa ajili ya kuandalia matokeo ya mtihani wa aina yoyote ile ambao umefanyika pengine ni ndani ya shule ama nje ya shule kwa njia ambayo ni rahisi, ya haraka na makini zaidi. Vitu pekee ambavyo mtumiaji wa mfumo huu wa PSGS anapaswa kuwa navyo ni cha kwanza ni kompyuta, inaweza ikawa ya mezani au laptop. Kitu kingine ambacho ni muhimu ni alama za wanafunzi na majina yao peke yake, na baada tu ya kuwa na vitu hivyo, kitakachobaki ni muda wako tu mfupi, na mtumiaji atashuhudia kwa macho yake sehemu nyingine zote ambazo zinahitajika kwenye tathmini ya matokeo ya aina yoyote zikijijaza automatic katika mfumo huo. Kwa hiyo ukishaweka tu majina ya wanafunzi wako au watahiniwa wako, ukishaweka alama zao katika masomo husika, basi kilichobaki ni wewe kuprinti matokeo ya aina yoyote ambayo yapo kwenye mfumo utayaona. Na mpaka hapo basi itakuwa umeshamaliza tathmini ya mtihani husika. Ili basi uweze kujua faida na jinsi ambavyo mfumo huu unafanya kazi, hebu tuendelee hivi. Unapohitaji mfumo huu utatumiwa folda moja inayoitwa PSGS. Ukifungua ndani yake utakuta kuna folda mbili, moja imeandikwa English Medium na nyingine imeandikwa Kiswahili Medium. Sasa hapa utachagua kutegemea aina ya shule ulionayo. Kama mimi ni mwalimu wa English Medium, nitachagua English Medium. Na nikichagua English Medium kwa mfano, ndani yake pia nitakuta kuna folda nyingine saba. Kuna folda ya masomo matatu, masomo manne, masomo matano hadi masomo tisa. Na hapa nitachagua kuendana na idadi ya masomo nilionayo kwa mtihani ninaotaka kuupima. Kwa mfano, wanafunzi wangu wa darasa la 4 walifanya mtihani wenye masomo sita. Nitachagua masomo sita. Na ukichagua idadi ya masomo ulionayo, ndani yake pia utakuta kuna folda nyingine mbili, moja ni mitihani miwili na mtihani mmoja. Na hapa inategemea idadi ya mitihani ulionayo katika darasa husika iliyofanyika tayari. Kwa mfano, wanafunzi wangu hawa wa darasa la 4 niliochagua wenye masomo sita kwa mfano, walifanya mtihani wa midterm mwezi wa 9, lakini pia walifanya mtihani wa annual examination mwezi wa 12, na alama zao zote za midterm na annual ninataka kuzifanyia tathmini, basi nitachagua mitihani miwili. Na kama wanafunzi wangu kwa mfano wamefanya mtihani mmoja tu wa annual examination na sina matokeo ya aina nyingine, na matokeo hayo hayo ya annual examination nataka niyafanyie tathmini, basi nitachagua ya mtihani mmoja. Okay, hebu tuassume kwamba nina mitihani miwili. Nikichagua hiyo, ndani utakuta kuna document ya Excel, utaifungua, na utakapoifungua basi document hii itafunguka hivi. Mwanzo kabisa utakuta kuna link mbalimbali ambazo zitakupeleka sehemu mbalimbali katika mfumo huu. Kwa mfano, nikuonyeshe mfano. Kwa mfano hapa ameandika go to report form page. Hapa report form ambayo itakupeleka ni 3 in 1, yani kuna report form tatu za wanafunzi watatu kwenye karatasi moja ya A4. Ukigusa tu hapa itakupeleka kwenye report form hizo. Na ukitaka kurudi mwanzo kwenye kila sheet utatumia hii button hii imeandikwa mwanzo. Kwa hiyo nikigusa tu mwanzo itanirudisha mwanzo. Kwa hiyo hizi hapa zote ni shortcut ambazo zitakupeleka kwa haraka sehemu husika. Baada basi ya kuingia hapa, utagusa hii link iliyoandikwa gusa hapa kujaza taarifa muhimu, mfano masomo, aina ya mtihani na kadhalika. Nikigusa hapa itanileta kwenye sheet hii ya pili ambayo inaitwa JTMH, na kirefu na maana ya sheet hizi mbalimbali zinazoonekana hapa chini nimezionyesha hapa. Nimezionyesha hapa mwanzo kwamba hii JTMH ina maana ya jaza taarifa muhimu hapa.
R1 ina maana gani? Sehemu ya kuingiza majina ya wanafunzi na kutazama tathmini nzima ya matokeo. Kwa hiyo utatumia shortcut hizi kwenda kwenye hizi shiti mbalimbali huku chini. Kwa hiyo baada ya kufunguka hivi, shiti ya kwanza kuingia ni hii ya JTMH, ambapo utahitajika kujaza taarifa mbalimbali. Taarifa ya kwanza ni jina la shule. Tuchukue mfano, shule yangu inaitwa Glisten Primary School. Hapa nitaandika Glisten. Taarifa ya pili ni exam type. Labda mtihani wa kwanza ulikuwa ni midterm, nitagusa hii drop down list, itanileta na nachagua midterm exam. Mtihani wangu wa pili labda ulikuwa ni annual examination, nitakuja hapa nitachagua annual exam. Term, labda huu ni mhula wa kwanza au wa pili, kwa hiyo nitachagua mfano huu ni mhula wa pili, nitachagua ni mhula wa pili. Exam date, hapa nitachagua mwezi mtihani ulipofanyika, kama ni Disemba nitashuka chini nitachagua Disemba. Mwaka labda nitaweka 2020. Idadi ya watahiniwa, number of candidates who did the exam, labda nina watahiniwa 50, ninaweka hapo 50. Na class labda ni darasa la 4, basi nitachagua class 4. Hapa unajaza masomo ambayo yamefanyika kwa mtiririko ambao unautaka wewe. Kwa mfano somo langu la kwanza ni mathematics. Okay, baada ya kujaza masomo yangu, jina la shule, aina ya mtihani nilionayo, muhula wa ngapi, tarehe ya mtihani, idadi ya watahiniwa na darasa, basi hapo nitaweza kuingiza kwenye hii result 1 au R1 matokeo. Hii ni sehemu sasa ambayo naweza kuandika majina ya wanafunzi wangu na alama zao. Sasa kitu muhimu sana ambacho nataka nikuonyeshe hapa ni kwamba hapa juu kabisa imeandika Glisten Primary School. Kwa nini? Ni kwa sababu hapa nilijaza jina la shule ni Glisten Primary School. Kwenye R1 ukija pia hapa utakuta heading hii Class 4 Annual Exam Results December 2020. Kwa nini iandike hivi? Hapa sikuja kuandika hapa, imeandika class 4 kwa sababu huku niliandika ni class 4, nilichagua ni darasa la 4. Pia iliandika Disemba 2020 kwa sababu mwanzoni huko nilichagua Disemba 2020. Hii inamaanisha kwamba jina la shule ukiliweka hapa itajaza kwenye heading zote popote pale ambapo kunahitajika heading kwenye mfumo huu. Kwa mfano hapo utakuta Glisten Primary School, hiyo ni sheet ya nyingine. Sheet nyingine yenye matokeo chini ya 50 utapata Glisten Primary School juu na heading ni class 4 annual examination results December 2020, na sehemu nyingine zote ambazo zinahitajika hiyo heading ya jina la shule na aina ya mtihani utazikuta. Lakini pia mtiririko wa masomo ambao nimeutumia hapa, nimeanza na mathematics, science, English, Kiswahili, civic and morals na social studies. Mtiririko huu huu mathematics, science, English nitaukuta kila mahali. Mathematics, science, English, Kiswahili, civic and morals na SST nitaukuta huku tayari masomo yameshajileta. Lakini pia kwenye tathmini ya jumla ya masomo yote kama inavyoonekana hapa itakuja. Hapa imekaa midterm exam analysis kwa sababu mtihani wa kwanza ni wa midterm nilichagua. Hapo utapata tathmini ya mtihani wa midterm peke yake, na mtihani wa pili niliochagua ambao ninao ni annual examination au annual exam analysis, utapata tathmini nzima ya mtihani wa annual peke yake. Na hapo utapata kujua mathematics ina A ngapi, ina B ngapi, mathematics ina C ngapi na kuendelea na kila somo. Na mtiririko huu wa masomo hapa ni vile vile kama ulivyojaza kule, lakini pia hapa utapata overall class analysis, yaani kwenye somo la mathematics jumla ya alama ni ngapi, wastani wake, grade pia na nafasi itakuja hapo automatic. Sasa hebu nijaze majina ya wanafunzi hapa uone itakavyokuwa. Kwa mfano mwanafunzi wangu wa kwanza anaitwa John Peter. Labda mwanafunzi wangu wa pili anaitwa Joseph Hamisi. Baada ya kujaza wanafunzi wangu hapa kwenye Baada ya kujaza wanafunzi wangu hapa, nitahitajika basi kujaza kwamba kwenye somo la mathematics John amepata alama gani kwenye mtihani wa midterm exam. Kwa mfano John amepata 67, nitaiweka hapo na nitagusa enter, na moja kwa moja utaona kwamba mfumo umeanza kunipa tathmini ya John kwenye somo la mathematics. Labda kwenye mtihani wa annual examination huyu John Peter alipata labda 87. Nikiingiza hapo bado mfumo unaendelea kunipa tathmini yake. Kwenye mtihani wa science John Peter kwa mfano alipata 78 na kwa mfano annual examination alipata 65. Unaona hapa kadri ninavyozidi kujaza, kwanza kabisa ninapata tathmini ya John kwenye somo husika pindi tu nitakapojaza alama zake, lakini pia utagundua kwamba huku kwenye tathmini ya jumla juu tayari mathematics imeshaanza kuonyesha, imeshaanza kujiupdate automatically. Hebu basi nijaze alama za wote hapa kwa haraka, alafu utaona kitakachotokea. Okay, baada basi ya kuandika majina ya wanafunzi wangu John Peter na Joseph Hamisi na kujaza alama zao, moja kwa moja tayari nimekwisha kujua mwanafunzi huyu John Peter amekuwa wangapi kwenye mathematics. Nimeshajua grade yake ni amepata grade gani kwenye somo la mathematics. Nimeshajua wastani wake pia. Vivyo hivyo kwa somo la science, John Peter na wanafunzi wengine wote ambao ningekuwa nimewaweka hapa ningeshajua tayari taarifa zao kimasomo. Lakini pia mwishoni kabisa mwa template yako utakuta pia kuna analysis mbili tatu tofauti. Analysis ya kwanza ni hii ya midterm examination ambayo uliichagua mwanzoni kwamba ni mtihani wa midterm, na pia kuna annual examination kwamba kwenye midterm yule mwanafunzi wa kwanza amekuwa wangapi, wa kwanza mpaka wa mwisho, lakini pia tathmini nyingine zote za jumla ya alama zao kwenye midterm, wastani wao, grade na nafasi yao kwenye kila somo, na mtihani wa annual examination ambao marks zao nimezijaza pia, nitapata jumla ya alama zao, wastani wao, grade na pia na nafasi, lakini pia nitapata hapa general results, yaani kwa jumla alama huyu mwanafunzi wa kwanza ana jumla ya alama gani, average yake, grade na pia na position yake zitakuja hapa automatic. Lakini pia ukija juu huku utapata tathmini ya jumla kama nilivyokwisha kukuambia. Midterm examination mathematics ina jumla ya alama ngapi, wastani wake, grade yake na nafasi yake. Vivyo hivyo kwenye annual examination pia kwenye masomo yote utapata jumla ya alama, wastani, grade na position. Lakini pia kwenye kila somo utapata kujua, kwa mfano mathematics ina A ngapi, ina B ngapi, ina C ngapi, ina D ngapi na E kwenye kila somo kama inavyoonekana hapa. Na kwenye overall class analysis kwenye kila somo pia utagundua kwamba utapata jumla ya alama kwenye kila somo, wastani wa kila somo, grade ya kila somo na nafasi ya kila somo. Na hii tathmini hii utaipata pale ambapo umeshajaza wanafunzi wote na alama zao. Kwa hiyo baada ya hatua hii basi ya kujaza majina ya wanafunzi na alama zao kwa kila somo, hapo ndipo nitakapopata vitu vingine ambavyo nitavihitaji kwa matokeo haya haya niliyoyajaza. Kwa mfano, shiti ya pili hapa iliyoandikwa R2 ama results 2, nikiigusa nitakuta wale wanafunzi wangu leo waandika kule John Peter na Joseph Hamis na alama zao, lakini matokeo haya yaliyopo kwenye R2 yameondoa vipengele vingi, yamekuwa tu ni matokeo kwa jumla yake, lakini na tathmini yake kwa jumla. Yameondoa vipengele vya grade na position. Sheet ya nyingine ambayo ni results over 50, nitakuta wanafunzi wangu wale wale nilioandika kule na alama zao, lakini hapa tofauti ni kwamba alama zao zimegawanywa kwa mbili, ndio maana nimeita hapa chini ya sheet nimeita results over 50. Kwa hiyo utakuta ni alama zile zile ulizozijaza kule zimekuja hapa, lakini zimegawanywa kwa mbili. Pia wanafunzi wangu hao hao nikija kwenye sheet nyingine hapa imeandikwa NECTA format. Hapa nitakuta wale wanafunzi wangu wale wale John Peter na Joseph Hamis, lakini haya ni matokeo ya mfumo wa NECTA ama Baraza la Mitihani Tanzania, nitayakuta hapa.
Hizi ni shiti mbili tofauti kuendana na darasa unalodili nalo. Kama darasa la tano au mpaka la saba utachagua haya, lakini kama darasa la kwanza mpaka la nne utachagua shiti hii hapa. Pia nikitaka kujua top 10 wangu, wanafunzi wangu walio wa kwanza mpaka wa 10, nitakuja kwenye sheet hii imeandikwa T10, yani maana yake top 10, nitawakuta hapa wameshajileta automatic. Hapa nitapata pia report form ya wanafunzi. Sasa hii report form nayo pia inajijaza automatic. Kwa mfano ninataka report form ya mwanafunzi wa kwanza, nitakuja hapa nikigusa mshale huu nitakuta majina ya wanafunzi wote niliowaingiza kwenye mfumo huu hapa. Kwa mfano nataka report form ya John Peter, namchagua John Peter na report form yake itakuwa imejijaza tayari automatically. Kwa hiyo mathematics alipata 67, science alipata 78 kwenye test. Kwa hiyo hapa nitagundua kwamba John Peter haya ndio matokeo yake, na kila kitu ni automatic hapa, kuanzia test, exam, jumla yake, average grade, nafasi yake kwa kila somo, lakini pia remarks nitazikuta hapa moja kwa moja. Kitakachobakia tu hapa ni saini za walimu wa masomo. Lakini pia chini hapa nitakuta total marks of, ama jumla ya alama John alizozipata. Kwa hiyo hizi hapa ni jumla ya alama John alizozipata, wastani wake, grade yake, lakini pia amekuwa wangapi kati ya wanafunzi wangapi waliofanya mtihani. Na sheet hii nyingine R4 3 in 1, maana yake ni report form tatu kwenye karatasi moja. Kwa hiyo kwa kifupi nafikiri umeshaelewa jinsi ambavyo mfumo huu unafanya kazi, japokuwa ukiwa nao na kuufanyia tu mazoezi utagundua tu kwamba ni mfumo rahisi na unarahisisha sana sana kwenye kufanya tathmini ama kuandaa matokeo ya mtihani wa aina yoyote ile.